Yaani unatakiwa unapofanya lile tukio ufanye ukiwa sio kwa njaa, ufanye kwa ajili ya zile tu hisia za kawaida. Lakini jitahidi unapokuwa na tatizo, hebu survive kwanza. Fanya mbinu, fanya mbinu. Huna bahati ya kukopeshwa pesa. Fanya mbinu ambayo unajua hii mbinu naweza nikafanya. Ambia, tunapenda sana zile interview zako, ila ni asilimia chache wenzangu na mimi wenye akili kama zangu. Ila kama mtu huko timamu, kwa kweli zile interview sio kwamba eti uzipende. Zile hususan zile za mapenzi mapenzi hazikuwa na nzuri kijamii. Yaani kwa mimi tu binafsi siwezi kufanya zile. Nilifanyia njaa. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanasumbua, watu bado wananisumbua. Love D, mimi napenda sana mziki wako, napenda nyimbo zako, lakini mimi nashindwa kusapoti vizuri kutokana na zile interview. Nahisi kama nitakapo kusapoti watu wataona kama nasapoti mtu ambaye hajatulia kicheche, umenielewa? Kwa hiyo lazima nikaona kumjibu mtu mmoja mmoja itakuwa ni shida sana. Bora nije niongee na watu kiujumla wa Tanzania ili waweze kunielewa. Japokuwa hata kule kuna chaneli yangu ya D Online TV nililiweka wazi hili, nikarekodi video nzima na imepanda kule, lakini bado naendelea kuongea nao chaneli tofauti, maana nilitambaa kila chaneli watu walikuwa wananichukua. Mwingine hata sijafanya naye mahojiano, akiona mwingine kapandisha na download na yeye anapandisha kwake. Kwa hiyo kiufupi niliupata umaarufu mkubwa kwa muda mfupi kutokana na kisimati nilichokuwa nacho na uwezo mzuri wa kumconvince mtu, nikaongea akanielewa, nikiongea mtu anapenda maongezi yangu. Kwa hiyo watu walikuwa wanafuatilia sana, yani mamilioni ya watu mpaka nchi za nje. Lakini hapo hapo vile vile nazidi kushukuru. Zile zile interviews zilikuwa zinanizalia riziki. Licha tu ya kuingiza riziki kutoka kwa watangazaji, lakini hata kwa mashabiki wa zile interview pia zilikuwa zinaniingizia riziki. Kwa mfano, nishawahi kutumiwa Komoro pesa kama 300,000 za Kitanzania kutoka Komoro, Kenya kutoka kama 400,000. Na watu tofauti, watu ngoja tukusapoti kupitia mziki wako, ngoja tukusapoti na nini, tunapenda stori zako, lakini pia mziki wako tunapenda. Visapoti mbalimbali nchi za nje, USA wapi, watu walikuwa wananitumia sana hela sana. Kwa kweli nashukuru Mungu, nilikuwa napata pesa sana kupitia tu zile interview, licha ya kulipwa na mtangazaji labda kakupa 30,000, lakini hata mtu wa nje kule anaweza kutumia 200,000, 150,000, 100,000 ya matumizi. Yani walikuwa wanajua kama niko kwenye matatizo, yani kama walikuwa wanajua huyu labda nani sababu ya kufanya hivi, huyu njaa tumboost tu ili aweze kuziacha, na kweli waliniboost na wao kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka nilipofika, biashara niliyoifungua mimi imechangia na mikono ya watu, lakini sana sana watu wa nchi za nje kama Kongo, Komoro, ukija ukiangalia USA kidogo, wapi siwe Madagascar, yani nchi zingine nilikuwa hata sizijui kwa sababu sifuatiliagi mambo ya nchi, nilikuwa sizijui. Mimi natoka nchi fulani, nataka nikusaidie wewe binti, unaonekana una kipaji kikubwa ila huna pesa, ona video zako unazoshuti za ovyo ovyo tu. Kwa hiyo nashukuru walikuwa wanalitambua hilo kwamba huyu anaongea njaa hii, ngoja tumbusti ili aache. Na kweli nashukuru wamenisaidia kwa haraka, nimeweza kukwamuka na nimetoka kwenye zile interview. Japokuwa bado kuna waandishi wengi walikuwa wananitafuta tena kwa kunilipa pesa nzuri. Mimi nataka interview mbili tu na 100,000, wengine na 70,000, nataka interview mbili. Lakini ngaambia hapana, zile sifanyi tena. Sifanyi tena kwa sasa. Mimi sasa hivi nafanya na akaunti yangu ya YouTube inaitwa D Online TV. Nafanya vipindi vyangu mule vya usiku wa mahaba kama kungwi. Nitulie tu kwenye maisha kama hayo, niimbe mziki wangu, ni shoot comedy zangu nimepandisha kule. Kwa hiyo naona maisha yangu yananiendea vizuri, niko sawa, sina matatizo na wao kama nilivyoongea na wao wanisamee, mimi ni mwanadamu, nilikuwa natafuta riziki tu.
Sawa, Love D, nini mpango wako kwa sasa kwa upande wa biashara na muziki wako kwa ujumla?
Kwa sasa mpango wangu ni
Unawaahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki wangoje mziki mzuri, kwa sababu nadhani wiki ijayo naachia nyimbo. Nimeshuti video nzuri tu, video quality safi, iko vizuri, alafu nyimbo ni nzuri pia. Kwa hiyo waendelee kufuatilia mitandao yangu ya kijamii. Jina langu ni hilo hilo tu, Love D TZ. Mziki mzuri unakuja. Lengo langu kufanya mziki mzuri, kufanya kazi nzuri, kufika mbali. Na siku zote mambo mazuri hayataki haraka, ni pole pole. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu atafungua kila njia, lakini biashara pia nashukuru Mungu inaenda vizuri siku hadi siku. Naona inazidi kuwa na wateja. Kutokana na sasa hivi kidogo najulikana.
Watu wengi wanafata, wananifuatilia. Mimi nipo huku, wafanyakazi ndo wapo kule, lakini simu nazipokea nyingi na nawa connect wateja zangu wa oda za guest, shuka za guest, ni watu wengi kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru kuona biashara inaanza kusimama vizuri, lakini vile vile na mimi kwenye mziki nazidi kukaza buti ili niweze kusimama vizuri kimziki, ili niweze kuondoa fikra zote za watangazaji za Watanzania ambazo zilikuwa zimeshika kwenye vichwa vyao. Maana kuna watu wameshika huyu malaya, huyu malaya, huyu, naziona sana komenti zao za matusi. Kwa hiyo kwa hilo atakaye nielewa nielewa, maana sio watu wote watanielewa. Kuna watu wengine watajua Love Dee ndo yale yale. Kuna watu wengine watanielewa, ila natumaini Watanzania na watu wengine ni watu wa kuelewa. Natumaini mtanielewa vizuri na msitegemee tena kuniona kwenye zile interview tena zile kama zile. Mkiniona kwenye interview labda za kuhojiwa tu kama msanii, vipi mziki wako unaendeleaje, tunaona umeachia ngoma na zile nini matarajio yako nini zile. Lakini msitegemee tena kuniona labda nafanya story labda tu ambayo ya uongo, labda kama itakuwa ni ya kweli. Ya uongo msitegemee kuniona kwa au story love zile za mapenzi, sijui nilienda kwa bwana fulani ikawa hivi ikawa hivi, zile ilikuwa kutafuta riziki. Kwa hiyo wasitegemee tena labda watanisikia huko au wataniona huko.
Love Dee ameshakuwa mtu mkubwa sasa na anaweza kawa na nafasi ya kuwashauri mabinti na vijana wengine. Tumia nafasi hii pia kuwapa ushauri mabinti kama wewe ambao wanapitia changamoto kama wewe. Je, ungewashauri nini mpaka sasa?
Kwa mimi binafsi naweza nikawashauri kwamba ni kujituma tu, lakini kuto kukata tamaa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinachangia kukata tamaa, unajikuta unajiingiza kwenye makundi ambayo labda ya kujiuza. Kwa sababu kwa wakati mgumu niliopitia kama mimi, wallahi wa billahi, kwa binti mwingine lazima angeenda kujiuza. Kwa sababu ukiangalia biashara imekufa, unalala chini, licha ya kulala chini afu unaumwa, una uchawi ambao unakusumbua, huna hela ya kujitibia. Unafikiri kwa binti mwingine akiangalia ni binti ambaye ameshafika katika umri wa kufanya mapenzi, unafikiri angefanyaje? Asingeenda kukaa kimboka akajiuza? Ni lazima tu. Lakini mimi nikaona hapa ngoja nitumie tekniki na akili. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kunipa uwezo huu, kwa kunipa akili, kwa sababu ni akili kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi, kubwa sana. Ni kubwa sana. Maana nakumbuka kuna safari moja msingi pia uliwahi kufa hivyo hivyo. Ulikufa tu matatizo haya. Unajua unapokuwa tu mwanadamu hivi kuna changamoto zinakukuta nyingi. Kwa mimi niliwahi kupata pia na changamoto nikiwa nafanya biashara kabla ya hii changamoto ya huyu mwanaume. Nikiwa hapa hapa Dar es Salaam, msingi ulikufaje? Nilitapeliwa. Kusema kweli nilitapeliwa. Tunajua wale matapeli jinsi walivyo. Walinitapeli msingi wote. Nimetoka kuuza biashara yangu ya shuka mkoani, afu nimeuza bei nzuri, nina hela nzuri, nimepeleka oda za guest Mtwara. Wakati narudi nimeshuka, ilishuka sijui kama saa 6 Buguruni pale. Nikatapeliwa msingi wote pe mpaka na simu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nimechelewa, alafu sina simu, alafu sina msingi. Nimevurugwa akili. Kitu ambacho nilichokifanya nikasema hapa, kwa kuwa nina wateja wengi ambao nimewatengeneza kupitia simu, ngoja nikarenew line yangu. Basi nikaenda nikarenew line yangu ya Airtel ya haraka haraka ambayo nilikuwa inajulikana sana. Hivyo renew line nikawa nimekaa, nimepata kijisimu tu cha shilingi 10,000 mwenyewe cha tochi nimeweka. Wateja sasa wakaanza kunipigia simu, wanataka oda za shuka. Mimi msingi sina, nimeshatapeliwa Buguruni, sina msingi hata shilingi 10. Nilichokifanya hapo, yani Mungu tu mwenyewe basi tu, jinsi sijui ameniumbaje. Kwa hiyo nikaona nikaanza kila mteja, kwa sababu namba zingine nilikuwa na kawaida ya kuzinoti kwenye madaftari ili kwa akiba hata simu ikipotea. Kwa hiyo nikasema kuna daftari nimenoti wateja zangu wa guest. Umenielewa? Kwa hiyo nikaanza kupitia mteja mmoja mmoja, namwambiaje, unajua? Yaani mwanangu hapa bosi, nina bonge la mzigo nimelikusanya. Afu unaambiwa nini? Si nimenogewa kwa sababu mzigo huu nimekuta shuka nzuri. Nimekusanya mzigo, nimekosa hata nauli bosi, ninavyokuambia. Nataka kuleta huko mzigo mzuri, lakini hata nauli sina. Sasa nauli ya mtu haya shilingi ngapi kipindi hicho? 23,000. Kwa hiyo bosi hapo ukiniazima nauli, huo mzigo nitakaoleta ni bonge la mzigo. Sema kweli na mimi nina ushawishi, nimejaliwa ushawishi. Kwa hiyo yule mteja anasema, kwa hiyo nikutumie shilingi ngapi? Yaani hapo na akiba kutoa nini na kula njiani, hebu tuma kama 40. Wananielewa kwa sababu si ni mwaminifu afu nimefanya nao biashara muda. Anatuma 40, napigia mwingine, guest mwingine tena huyo. Mwanangu bonge la mzigo, umeziona hizo shuka? Shuka 6 kwa 6, shuka kali, yani shuka ni nzuri.
Kwa hiyo bosi, sina hata nauli, nimenogewa shuka ilivyokuwa nzuri, si nimenunua shuka zote bwana. Kwa hiyo hapo unavyoniona sina hata nauli. Kweli bosi mzima naambia yani sina. Kwa hiyo ni azime 40,000. Basi unaambiwa zilitumwa tumwa hela mpaka zikafika 700,000. Ndo kama msingi unavyoambiwa. Kwa sasa nilivyopata hapo sasa nikaenda kuchukua shuka pale Tandika. Sasa nilienda kuchukua shuka bonge la mzigo, alafu Mungu akanisaidia sasa. Siku nikapata shuka bei nzuri. Shuka nzuri, unakuta shuka nimenunua bei yani ya kupata faida hata katika hiyo shuka nikaingiza faida 6,000 nzima au 7,000 nzima. Basi nikabeba mzigo wangu nikasema hapa cha msingi na cha mfereji hapa nipite kila mwenye guest nilipe madeni. Hasa unakuta sinawauzia shuka 12,000, 13,000 mpaka 15,000 inategemeana na shuka. Unakuta akichagua shuka tatu tumeishana, naenda kwa mwingine. Kwa baadaye nikaja kuja tena nauza nikapata kama 800,000. Toa yale madeni sasa. Yaani hapo imeona, simetumia technique hiyo. Sasa tena ni technique kubwa ambayo niliitumia nikapata msingi. Kwa hiyo hata hiyo mara pili nilivyokuwa nimeanguka, nilivyotumia hiyo technique ya kwanza kufanya fanya story na nikaingiza riziki. Bado ni technique ya utafutaji wa riziki. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu jinsi alivyoniumba. Huwa ni mbunifu ule wa haraka haraka. Yaani akili yangu huwa inafanya kazi kwa haraka, tofauti na wadada wengine. Akili yake inafanyaga kazi haraka kwa mwanaume. Ngoja niende kwa mwanaume fulani, ngoja labda nikafanye kitu fulani. Mwingine akili yake inamtuma haraka haraka hata kwenda kuiba. Lakini mimi nikishapata tatizo kama hilo nakaa chini kwanza. Hapo hapo mawazo yanakuja kama matatu hadi manne. Sasa katika haya nichukue lipi? Hebu nianze na hili. Nakuta nitakaloanza nalo nimefanikiwa nalo. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo ninachowashauri wa dada, wa kaka, umepatwa na tatizo, changamoto ya aina yoyote, hebu kaa kwanza, jitafakari mara mbili mbili. Ufanye nini ili uweze kusurvive kutoka kwenye hilo janga au kwenye hilo tatizo ambalo uko nalo kwa wakati huo. Kwa sababu sio rahisi tu kwa mtu tu ghafla ghafla kama nilipofika mimi akanyenyuka hapa, ningekwambia saizi msingi unaenda milioni 6-5 huko. Sio rahisi, afu ukiambiwa nimetoka from zero to hero sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Ni kitu tu cha kujituma. Afu wadada, yani usipende kujirahisisha kwa sababu labda hauna kitu. Umeshajiona huna kitu kwamba mimi ngoja tu niende kwa fulani hata akinipa 2,000, unajishusha. Hebu jiheshimu. Yaani unatakiwa unapofanya lile tukio ufanye ukiwa sio kwa njaa, ufanye kwa ajili ya zile tu hisia za kawaida. Lakini jitahidi unapokuwa na tatizo, hebu survive kwanza. Fanya mbinu, fanya mbinu. Huna bahati ya kukopeshwa pesa. Fanya mbinu ambayo unajua hii mbinu naweza nikafanya hivi. Hata ukikimbia haraka haraka ukaenda sokoni huko ukaangalia kazi ya mama ntilie siku hizi 5,000 kwa siku. Ufanye kwa malengo, hata ukifanya miezi yako miwili umeshaingiza riziki, na maana una uwezo wa kuendelea kusurvive na ile kazi yako au biashara yako ambayo ulikuwa unaifanya hapo awali. Lakini tofauti na hapo kuwaza ngoja niende kwa Asumani, matokeo yako unakuja ngoja nikapime ukimwi, umeathirika. Kumbe ulienda ukiwa una njaa. Kwa hiyo umeenda popote pale hujachagua, kwa sababu ukiwa una shida hata mtu atokee vipi hutomkataa, hata awe mbaya yupoje, unamwangalia tu, mimi mradi anikizie shida zangu, umenielewa? Kwa hiyo ndio hilo ambalo nawashauri tu wasichana wenzangu, wakaka, ni ubunifu, kujituma, zungusha akili yako. Na wazo ukilipata jiulize mara mbili mbili, kwamba hili wazo mimi nitafanikiwa, je, ninavyofanya hivi itakuwa itaniletea matokeo? Umenielewa? Mimi nilikaa nikawaza hizi interview za mapenzi zitaniletea matokeo mazuri, lakini nikaja kukuta kwamba hizi interview za mapenzi hizi zitaniletea matokeo mabaya. Niangalie kwanza, kwa sababu nina imani kabisa matokeo mabaya yatakuwepo, lakini sio kama mazuri yatazidi mabaya. Kwa hiyo nitafanya hivyo, lakini nitaangalia baadaye jinsi ya kuongea na Watanzania, kwa sababu kama niliongea mwanzo wakanielewa, ina maana hata mara ya pili nikiongea watafanyaje? Watanielewa. Kama hawatonielewa, ni watu wachache ambao watakuwa wagumu wa kuelewa, kwa sababu mtu kashaongea kwa mdomo wake, amekuthibitishia. Ukiendelea kuamini hicho unachokiamini ni wewe juu.